Well, hatimaye Harmonize amethibitisha kufunga ndoa na Kajala. Aise, mwaka unaenda spidi sana, yani unaenda kasi sana. Ni siku za hivi karibuni tu ndo tumepata kuyafahamu mahusiano yao official kabisa baada ya wao wenyewe kuweka wazi kwamba sio kificho tena. Of course na mahusiano yao tumeshuhudia mengi sana kupitia kwao, na watu wengi sana wamepata kujifunza mengi sana, na wengine kuwaza mbali zaidi na kusema hawa watu sio kwamba wameanza mahusiano juzi, ni watu ambao mahusiano yao yana muda mrefu sana, kwa sababu kwa bondi inayoonekana ama kwa ukaribu ama urafiki ambao wako nao ama lifestyle yao ya mahusiano si kitu ambacho kimeanza hivi hivi siku za hivi karibuni. Na unapohesabia muda mahusiano yao tangu waanze kututambulisha kwamba wako kwenye mahusiano ni kama mwezi sasa hivi, sidhani kama miezi miwili imeshatimia. Na sasa hivi Harmonize ameshatutambulisha ama ameshawaweka wazi ma MC ambao watasherehesha sherehe yao ama kwenye ndoa yao, na inavyoonekana ama inavyoelekea huenda Harmonize ameandaa sherehe kubwa sana. Of course usishangae kwa Harmonize kutangaza tena ndoa nyingine, kwa sababu yeye ni Muislamu, ana uwezo wa kuoa hata wake wanne. Lakini swali ambalo watu wanajiuliza ni kwamba bado hajamdivorce Sara. Nilikusogezea story kuhusiana na Sara kwamba amesema kwamba kuhusiana na taraka kwa Harmonize bado hajaipata, ila ana wanasheria wake ambao wanashughulikia, hivyo anaamini hivi karibuni anaweza akapata taraka yake, lakini pia hata kugawana mali kama yeye alikuwa ni mume wake, kuna vitu ambavyo alichuma pamoja, kwa anapaswa kugawana. Kwa baada ya kulitoa hili, kila mmoja kaa anawaza inakuwaje Harmonize unapanga issue za kuoa mwanamke mwingine wakati yule haujamdivorce na mambo mengine kama yani haujamtaraka, inakuwaje? Na mwenyewe unaelewa kwamba taraka ndo huwa inathibitisha kwamba ni kweli kabisa umeachana na mtu. Sasa nenda sambamba na mimi ili uweze kujua Harmonize amethibitisha hilo kwa kufanya kitu gani? Bana, kupitia Insta story yake. Kaa na mimi mwanzo mwisho, lakini right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video utakutana na neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya kwa update mbalimbali za kijanja utazipata hapa hapa kwa kusubscribe to channel hii na kutana on hiyo notification bell. Of course mambo yanazidi kuwa mengi kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. And of course wewe ni shahidi kwa sababu tumepata kushuhudia ama kuona mengi kwao ambayo ameyafanya akiwa pamoja. Juzi kati tu hapa Harmonize amepata kumzawadia Kajala gari, unaona, aina ya Crown, na inadhihirisha kabisa kwamba ana upendo mkubwa sana kwake Kajala kwa hatua ambazo zimefikia za mahusiano yao. Kwa sababu kama tu amemwambia kwamba iko ni kidogo pokea, ila kingine kikubwa nitakupa kwenye birthday yako, jua kwamba ni watu ambao wana malengo ya kuishi kwa muda mrefu. Hivyo hata hili swala la ndoa si geni sana. I mean kwao ni kitu cha kawaida sana, huenda walisha plani vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana amekuja kututhibitishia kupitia Insta story yake. Harmonize aliposti picha, unaona, za ma MC wawili. Ya kwanza alimposti MC Suma PhD, then akaandika nimeanza kukusanya kimoja kimoja, haya huyu ndo atakuwa MC wa harusi yangu. Akamtagi Suma PhD, then akaweka kiemoji cha kucheka, kwa maana ya kwamba ameanza kukusanya kimoja kimoja. Kwa maana nyingine ni kwamba yuko kwenye maandalizi ya kurekebisha kimoja kimoja mpaka siku ya harusi. Basi kuna vitu ambavyo tayari vinatakiwa viwe tayari, na kama unavyofahamu ma MC mara nyingi sana huwa wanatakiwa booking ya muda mrefu, hasa hawa ma MC wakubwa wakubwa, I mean ma famous na wanaofanya mambo makubwa. Kwa hiyo MC kama huyu hapa Suma, lakini kuna MC Garabi na mambo mengine kama hayo. Na yeye hapa amewatagi ama amewatambulisha ma MC wawili. Ina maana katika sherehe yake kutakuwa na ma MC wawili. Na unafahamu kabisa kama ni ma MC mawili basi, I mean MC wawili, basi sherehe haitakuwa ndogo kama vile ambavyo unafikiria wewe. Ni sherehe ambayo itakuwa kubwa zaidi na zaidi hata kushinda yake pamoja na Sara, kwa sababu unafahamu sherehe yake na Sara jinsi ambavyo ilivyo. Alafu hata mahusiano yake na Sara ya ndoa hata ya kiuchumba tu jinsi ambavyo yalikuwa ni tofauti na Kajala. Kajala amemchukulia katika uzito fulani hivi ambao hauelezeki. Kwa hiyo ndio maana tunafikiria kwamba hata harusi yake, na hapa tayari ameshatangaza ma MC wawili, basi jua kwamba itakuwa na ukubwa wa kipekee. Kuna huyo MC Suma PhD, lakini kuna MC Garabi. Unaona ameandika huyo, lakini mwingine akamuongeza akasema ataongozana na King wa ma MC wote Afrika Mashariki, MC Garabi. Na unafahamu kabisa kama popote pale atakapokuwa MC Garabi, basi akito Kitu. Kwa hiyo ameamua kufanya maandalizi ya sherehe yake ikiwa bado mapema. Kama ameshaanza kutambulishia ma MC ambao atasherehesha sherehe yake, basi tujue kwamba hata tarehe pia iko mbioni kutangazwa. And of course itakuwa ni jambo la hivi karibuni. Na wewe mwenyewe unafahamu kwamba Harmonize ni Muislamu na unafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani unakaribia kuanza. Kwa hiyo huenda atafanya haya mambo haraka hata kabla ya Ramadhani kuanza, kama ana uharaka huo, na kama atakuwa hana haraka basi atasubiri mpaka Ramadhani iishe. Lakini ndilo jambo ambalo watu wengi sana wanalihisi huenda atafanya kitu kama hiko. And of course watu wengi sana wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na upendo ambao upo kwa Harmonize pamoja na Kajala. Lakini kuna kitu ambacho hatufahamu, huenda hawa watu wanapika na kupakua right now, kwa sababu unafahamu Harmonize anakuwa anamsifia mara kwa mara Kajala. Siku za hivi karibuni alimsifia akasema yani anafanya yani mambo anayofanya Kajala hajayazoea, kuamshwa asubuhi asubuhi nini. Yani alikuwa anazungumzia kwa habari ya kitambi kwamba hazani kama kinaweza kikaisha hivi karibuni, kwa sababu ananyweshwa supu asubuhi, mambo ambayo hakuyazoea kabisa. And of course anakuwa anamsifia Kajala kwa vitu vingi sana vipi ambavyo anaviona yeye tofauti na, unajua wanawake tunatofautiana. Unajua kama ushai kuishi na mwanamke huyu alafu ukaja tena kuishi, yani kuna vile vijitabia ambavyo yule anaweza akawa anavifanya lakini kwa mtu mwingine usivikute. Yani kwamba vile ambavyo ulikuwa unafanyiwa kule ukaja ukawa na mtu mwingine akawa akufanyia na akaweza, anaweza akawa na vipya vyake vya kumzidi yule wa kwanza ama vya kupungua kwa yule wa kwanza. Huwa iko hivyo. Lakini Harmonize kwa Kajala anajiona ni kama mpya kwa sababu anapata vitu ambavyo hajawahi kuvipata, na ni watu ambao wanapika na kupakua maybe kwa sababu kama mtu anamshwa asubuhi na kukaribishwa na supu, bakuli ya supu na vitu vingine kama hivyo, wewe mwenyewe utaelewa. Hata siku ile ambapo kulikuwa na ile event ya CRDB, Harmonize alipata kumsifia sana Kajala kwa maana kwamba yeye ndiye aliyemvalisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi pamoja mpaka kufikia hatua hii, basi jua kwamba kuna vingi sana ambavyo wamevipanga, wameshaviplani kuhusiana hata na siku yao ya ndoa ama harusi ambayo inakaribia, mpaka kutuwekewa ma MC kwamba MC Garabia atasherehesha, lakini pia MC Suma PhD, lakini akiongozana na MC yani king wa ma MC wote ambaye ni MC Garabi. Ngoja tusubiri itakavyokuwa. Of course kama ameshaanza hivi basi jua kwamba mambo yananukia na mambo yapo hivi karibuni kutekelezeka. Ni mahusiano ambayo ya muda mfupi, lakini umeona kabisa ni watu ambao wamedhamiria kufanya hilo jambo, kwa sababu Harmonize asingeweza tu kusema hapa bila kukaa na mwenzake mezani na kujadiliana kwamba yes, we have to get married, yani kwamba tunapaswa sasa kuingia kwenye ndoa. Na Kajala kwa upande wake inabidi aslim, kwa sababu najua Kajala yeye ni Mkristo, alafu amekuja kwa Harmonize, maana Harmonize yeye ni Rajabu, yule ni Muislamu. Kwa hiyo mwanamke itabidi aache dini yake na kumfuata mwanaume kama kweli wamedhamiria kuwa pamoja. And of course kama umempenda mtu, si kitu cha ajabu sana kuiacha dini yako na kuacha kila kitu na kuambatana na mwenzio. Hivyo tutakie heri hii siku na tukae tukisubiri kwa hamu. Of course nahisi itakuwa ni siku kubwa sana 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 kwa wawili hawa, lakini na kwa wote ambao walikuwa wanahisi kwamba hili jambo halitofanikiwa. Anyway, kwako na mtazamo gani? Utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.